Leo ati ni siku mzuri ya kuwinda. Kuna hii mshale.
Got an 8-pointer.
Sasa hiyo ni furaha leo sasa.
Yeah, he's a different duck. He's smaller. He's the little 8, I'm pretty sure.
Sasa tunaenda kuleta deer. Jimmy, sigareti imegwama. Sasa mimi nimeamka saa hii ni saa 11 na dakika 12. Leo ati ni siku mzuri ya kuwinda. So jana tuliongea, nilikuwa na baba yangu na ndugu zangu na tukaelewana tuko tunaenda kuwinda watu watatu leo juu ati leo ni siku mzuri sana ya kuwinda. So hawa wanaenda, kila mtu tumegawana penye tunaenda. Hao kuna mahali wanaenda na tena mimi kuna mahali naenda. So hao ndio wanaenda kuwinda na bunduki, mimi niko naenda kuwinda na hii mshale. So hiyo ndio mambo ya leo. Unajua kuna kitu pia ni kama watu hawajaelewa. Unajua hii maisha ya kuwinda na kuvua samaki mimi nafurahia sana. Ni mzuri. Lakini nafaa kuelewa si ati kila siku ukienda unapata kitu. Hata kuna video zingine nimechukua video juu tunaenda kuwinda na hatupati kitu. So hiyo video siweki. Kuwinda ni kitu unaenda na saa zingine upate, saa zingine haupati. Pia kuvua samaki, saa zingine uende, saa zingine upate kitu, saa zingine hapana. So ni kitu inabidi tu uendelee kuenda. Mambo ni hivyo tu. So kwa sababu kuna wengine ni kama wanaweza shangaa uende hiyo yote na hujapata kitu. Hiyo ndio mambo venye iko. Lakini kumbuka ukipata deer, sio ni kama umegonga ng'ombe ndogo. Je, deer size yake iko katikati, tuseme mbuzi na ng'ombe. Mbuzi ni ndogo, ng'ombe ni kubwa. So deer iko katikati. Na hiyo unapata nyama mingi, hiyo ni chakula mingi. Ukienda kuvua samaki, upate samaki moja kubwa. Hiyo na at least umepata faida. So, yani unaendelea kujikaza, si kwamba ati kila siku ni Christmas. Saa zingine utatoka nil, saa zingine utapata. So, mambo ni hivyo, lakini wacha niombe. Baba Mungu, nakuja mbele zako, naomba siku ya leo kuweza kutusaidia at least mimi hata na tena na mtu mwingine kati yetu wenye tunaenda kuwinda, naomba Baba utusaidie tupate deer. Naomba tusaidie leo kwa siku nzuri, naomba utulinde sisi sote na ubariki siku ya leo na mambo ya kuwinda siku ya leo tuweze kupata deer. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bas, so acha mimi nijipange. Mama Jimmy akana nipikie chakula huko, ingawa hataki kuonekana kwa video leo, lakini wacha anipikie chakula nikule, alafu mimi niende. So wacha ni weke kamba ya hii mshale, juu unajua ni mzito, hii kitu ni mzito sana hii. So unatumia hii kamba ngine kuiunda. Hata Mama Jimmy ulikuwa umaiona hii kweli? Ona hii unakuja na una hook hapa, alafu ndio uvurute, ndio hii sasa. Ndio ni mzito na haitakani uende ung'ang'ane naye huko. So unafanyia nyumbani, ukifika ndio uweke, utoe tu mshale hapa na uweke mshale.
Sasa umeseti ngapi? Tena ukisharusha tena uvurute kuje juu.
Hii inafaa tu ukirusha unarusha tu moja. Ukipiga misa hata utakuwa umeshtua, hata pengine imeenda.
Oh.
So natembea na hiyo kamba kwa bag, ndio iwapo nikihitaji nikuwe nayo, lakini inatakana tu ufanye hivyo nyumbani na mpaka venye utaenda ugonge deer. So mimi niko kwa njia, niko na hii mshale nitakuwa natumia hii leo. Nimejipanga, nimebeba vitu hapa, naenda kukutana na ndugu yangu. Niko naenda na yeye. So yeye atakuwa anawinda mahali pengine, lakini tunatembea pamoja kwanza, ndio sasa kila mtu aende penye atakuwa anawinda. Sasa huyu ni ndugu yangu Michael. Yeah, at least ako na bunduki, sijui ameamua tu mimi peke yangu nipate mshale au apate bunduki. Why is that, Michael?
I don't know, maybe you're the least favorite.
Jawa alikuwa ameshapanga ndio akaniita Jawa.
Well, it happens to be my gun and it happens to be his gun.
Yeah, unajua mimi sina bunduki yangu. Hiyo ni bunduki yake, alafu hiyo bunduki ingine ni ya mzee. Sasa mimi natumia tu mshale ya mzee. Pengine mwaka kesho nitanunua hako bunduki. Acha tutaona.
I don't like the deer could technically be coming any.
Leo kabaridi kako. So ndugu yangu amefika. Yeye anaenda huko juu. Si hata kama inaonekana. Inaonekana. Atakaa huko na anawinda huko. Mimi inafaa niende nipande hapa mlima na niende nitafute mahali hapo nyuma. Okay, well, see you later.
Yep.
Sasa ni tafute venye nitapanga kila kitu. So nimemaliza mahali pa kukaa hapa, nataka kutega kamera na mimi ni nikae sasa kuwinda. So kuamka ilikuwa saa 11. Na saa hii ni saa ngapi? Acha nione. Saa hii ni saa 12 na 47. Bado nangoja tu. So hapa ndio penye nangoja. Pia saa zingine ni kama kuna yenye inatokea huku na pia kuna yenye inapita inatokea kwa njia ya chini huko hivi na ikitembea ikipita hapa inapita hapa hivi. So mimi niko nangoja tu. Saa hii ni kungoja. Hiyo ndio mambo ya kuwinda. Huwezi jua kama utapata. Unakuja, unangoja. Saa zingine upate, saa zingine ukose. Lakini acha niendelee kungoja. Bas, mimi nimewinda, nimekaa hapa muda mrefu sana. Na saa hii ni saa 4 ya mchana na bado sijapata kitu, hata leo sijaona deer. So nafikiri kwa leo niko namalizia hapo kuwinda. Nataka nirudi nyumbani na tuone kama nitawinda siku nyingine, lakini leo sidhani. So saa hii ni kuanza kupanga panga hii vitu vyote, alafu safari ya kurudi nyumbani.
Akaenda akachange.
Haya watoto, tulisikia yako nini?
Maiko anagonga deer.
Maiko anagonga deer. Tulisikia nini?
Boom.
Boom. Sisi tulikuwa tumetulia tu kwa nyumba, tunasikia tu kitu inafanya ta bunduki. Sasa tunaenda kuangalia kama ni yeye amegonga deer ama hapana. Tuende huko tuone kwa grandpa, si ndio? Ya, ndio huyu nimemuona huko. Tukimbie, tukimbie tukutane naye. Tukutane naye hapa kwa Jona. Twende hapa tuone. Twende hapa hapa hapa. Twende hapa.
Nice 8-pointer.
8-pointer.
Yep.
Oh, that's sweet.
It's a small It's deer.
Amegonga ndume.
We didn't hear you.
Yeah, like, oh, that's us.
We didn't hear
It was like 2 yards away. Went to 5 yards, circled around me, and I couldn't move a muscle, so I had to wait till it went in front of my barrel.
What? Wow, that's so crazy.
'Cause I couldn't move a muscle.
Where were you hunting? The scrape?
Hunting the scrape.
Yeah.
So both of us.
Better than nothing.
Yep, a little 8-pointer.
Hey, sasa hiyo ni furaha leo sasa.
Got an 8-pointer.
Iko sawa.
I saw him fall, but I'll give him 20 minutes anyway.
Sasa hiyo ndio imekuwa mageni kwa boma sasa.
I was gonna do high shoulder, But I forgot to go on 3 times, and obviously I couldn't change it, so I was on 9 times.
Get it.
And I was like, oh no, so I just stayed in center mass.
You and your 9 times.
It might not be, but
Sasa kuna picha walipata kwa kamera yao jana.
want the brightness up or
Yeah, that's good. Sasa hii ni kwa kamera zenye zimetegwa msituni. Hii tulipata jana, sasa tunashuku ni hiyo ndio aligonga.
Grandma, see.
Inafanana hivi.
Grandma, see. Grandma, see.
show Mom what? It looks similar.
Grandma.
I don't know if it is it.
Grandma. I bet it is.
Grandma, Grandma, see?
It has to be.
Oh, Yeah.
My boys.
You guys are funny.
Pretty look. Yeah,
You
Chupilina simu
that
should go, Micah.
pia.
If you saw it, drop it.
Cynthia, can you carry me? Micah, see?
You get for you, Micah. Well, it was his turn this year to get a
Yeah, I was praying for you too.
What are you guys doing?
buck. Every year it's on to the next person. Yeah, next person.
You guys are funny.
Not bigger though.
Nancy?
Grandma, see me. I got your yellow shirt.
It is technically the biggest, and that's.
Yeah. No, they can stay here if they want.
We can stay. Yeah.
Yay! Unajua sasa shida. Sisi tunaenda kuangalia hiyo deer penye iko. Na unajua leo hatuna Big Red juu baba yangu pia ameenda kuwinda mahali na Big Red ya ameenda kwa shamba hiyo ingine huko mbele. Tunaenda tuna footing na mguu kwenda kuangalia hiyo deer, alafu inafaa ku field dress, kutoa matumbo.
Do you say that right there is?
It is definitely. No, you know what? He might be.
So ati alipita kwa gate ya huko, alafu katembea
It was wet.
It was walking here.
ikikuja.
That's why he has no tracks here.
Ndio hii hapa nini kiketi
It was probably 5 yards.
Wow.
penye alikuwa ni hapo.
That would be insane.
Ati deer ilikuja na ikamuona, so ikabidi
So where was it when you shot?
I'm not totally sure.
asimame tu muda kama anabeba bunduki. Ati deer ilikuja. It came behind you, right? It came behind you?
And not behind, but directly on the right.
Did you turn the cam off?
Directly on the right. So ilikuja kando kama mita 2 peke yake, so ilibidi akae tu hivi bila kutingika, juu angetingika point kwa deer ingetoroka.
Yeah. Oh, there's blood. Yep, that's where I shot him.
So ameona damu, sasa ni kutafuta penye deer ilienda.
Sometimes they do fall and get up and running and fall again.
There's blood.
As they run. Oh, there he is.
Oh, yep, there it is. That's about where I saw him.
Yeah, he looks like that same buck.
Smaller.
Yeah, definitely. I think he's yeah, he's a different buck. He's smaller. He's the little 8, I'm pretty sure. He's a nice little buck.
Oh, have we not seen? We saw a little 8.
Sawa, so sahi
It is him.
That was ages ago.
inafaa kutengeneza hii deer, kutoa matumbo nini, na hiyo hata sitafanya kwa kamera juu huwa wana demonetize video, so sisi tutashughulikia tu sana.
Well, I was gonna go get my knife.
Maiko ndiye atashughulikia. Sawa, sasa tunaenda kuleta deer. Right here. You wanna?
We can go all the way. Want me back in?
That's what I was thinking.
Yeah, that would be nice.
Ndio camera.
All right, you back it in. I'm gonna
Okay, not in the water, right? About there.
Right there is good.
Yeah.
Now the fun part. Once you lift it, you realize how heavy it is.
Yeah, he's got meat on him.
Yeah.
You just want to pull?
That's a big deer.
Okay.
Now.
Gotta get the legs. Yeah.
That's a big one.
Now, checking to make sure nobody's hunting his property.
Yeah. Well, yeah, the shot was so close, you can't tell which side of the fence it was on. It was a while before mine. You've got to push it all the way out.
Imekwama kabisa. Imekwama, imekwama, imekwama.
We're going to be here a day.
Tuli tuko na hii winch.
Might be faster to get a chain.
Tunafaa kufungua hii, tuweke kwa miti, ndio ivurutwe. Kamekwama kabisa. Man, that is a lot of mud there. Jimmy, Big Red imekwama.
And this tree is one of
So amefunga kwa miti pale. Sasa Big Red iende.
Yeah, try and take it.
Sasa inafaa kurudisha yote. Bas, tumefika.
All right, well, let's get this thing.
So mimi niko narudi nyumbani, hao wanaendelea kutengeneza deer huko, na itabidi baadaye tuende kama familia kutengeneza deer kama tulifanya kwa hiyo video nyingine. Mwenye hajaona hiyo video anaweza enda kuangalia video, kuna yenye inaitwa deer prep, ile yenye tulitengeneza deer, but leo sidhani kama nitachukua video. So mambo ni hivyo hivyo. Bye.